Tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi.
Wakati hali ya kisiasa inaendelea kuchacha nchini Tanzania, taarifa inaendelea kuwa vijana wanapanga kufanya maandamano makubwa ya kitaifa tarehe 28 Oktoba huu mwaka huu, tarehe sawia na ile taifa la Tanzania litaelekea katika uchaguzi mkuu katika hiyo nchi. Lakini Samia Suluhu ameitoa onyo kali akisema kuwa atakayethubutu siku hiyo atajua kuwa yeye ni komanda mkuu wa majeshi ya Tanzania. Akasema wazi kuwa maandamano pekee yatakayokubalika Tanzania ni kwenda kumpiga kura na kumchagua yeye tena kwa rais wa Tanzania, si yale mengineyo ambao vijana wanayapanga.
Nataka niwaambie, maandamano yaliyokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuwepo hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi.
Samia aliulizwa na wananchi kwa nini anatumia nguvu kubwa zaidi kusimamia uchaguzi ambao hana hata mpinzani mkali, lakini majibu yake yakawa makali sana. Akasema ukicheza na mwiba mdogo, akimaanisha vijana wa Tanzania, mwiba huo unaweza kukuchoma zaidi ya vile ulivyowazia na hata kukudhuru.
Mbunge wenu amesema hapa wanajadili huko kwa nini CCM mama anatumia nguvu sana wakati upinzani haupo. Waswahili wanasema anayedharau mwiba ukimchoma mguu unaota tende. Sasa usisubiri mpaka uchomwe na msumari, hapana. Hata mwiba lazima ushughulikie. Kwa hiyo kama misumari imelala, hii miba iliyochomoza iliyosimama lazima tuishughulikie ipasavyo.
Lakini wafuasi wake wa karibu pia walijitokeza kumpigia debe wakisema kwamba maandamano pekee yatakayohitajika ni kwenda kupiga kura na kumchagua Samia, si kuzuia uchaguzi ujao jinsi ilivyopangwa na vijana.
Maandamano tarehe 29 kwamba tusiende kupiga kura. Mimi nasema hivi, twendeni tukaandamane kupiga kura nyingi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaitwa nani?
Swali kubwa sasa ni hili: je, Samia Suluhu anacheza na moto ama anafanya usimamizi wa kisiasa kwa akili ya hali ya juu kabla mambo hayajaharibika? Maana ikitokea Tanzania ikalipuka, huenda ikawa vigumu sana kwake kuzuia machafuko yatakayokuwa yamejiri kule Tanzania. Tupia maoni yako kwenye sehemu ya komenti, na kama unatuangalia kupitia mtandao mwingine wowote, nenda YouTube tafuta Kenya Political Brief kisha subscribe kwa hiyo chaneli. Amani na upendo. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.